Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Nigeria yaweka marufuku ya kuagizwa kwa kadi za simu kutoka nje. Hii itaathiri vipi sekta ya mawasiliano? Baadaye, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir anatarajiwa kutangaza kuongezwa kwa muda wa serikali ya mpito. Na kisha sekta ya filamu asilia za Afrika yazidi kupiga hatua duniani, lakini bado kuna changamoto katika kuimarisha ushindani wake. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Nigeria imepiga marufuku uagizaji wa kadi au laini za simu kutoka nje na imeanza mchakato wa kusajili kadi zote katika hatua ya kuimarisha usalama na uzalishaji wa nyumbani. Serikali ilizindua kiwanda cha kutengeneza kadi za simu mwezi Juni mwaka huu mjini Lagos, ambacho kina uwezo wa kutengeneza kadi milioni 200 kwa mwaka. Sekta ya mawasiliano nchini humo huchangia asilimia 13 ya pato la kitaifa, kwa hiyo huenda hatua hii ikaiongezea mapato. Makampuni mengi ya mawasiliano barani Afrika yamekumbwa na changamoto ya watu kukosa kusajili laini zao za simu. Kwa mfano, Airtel Nigeria ilipata hasara ya dola milioni 34 kati ya Aprili na Juni mwaka huu kwa sababu ililazimika kuzima idadi kubwa ya kadi za simu ambazo hazikuwa zimesajiliwa. Nchini Ghana, zaidi ya laini milioni 26 hazijasajiliwa huku muda wa kusajili ukiongezwa hadi mwishoni mwa Septemba mwaka huu. Kufikia sasa, usajili wa kadi za simu unaendelea nchini Lesotho na Namibia. Nilizungumza naye Barack Otieno ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera na miundombinu ya kimtandao. Nilianza kwa kumuuliza, je, marufuku ya kuagiza kadi au laini za simu inaathiri vipi wananchi?
Labda watakosa miundo mipya kwa sababu uzuri wa kupata hizi SIM card kutoka nchi za nje ni kuwa nchi za nje kimaendeleo ziko mbele hatua kadhaa kuliko bara la Afrika.
Na unadhani hii itaathiri vipi sekta ya mawasiliano?
Kwa sasa sidhani itaathiri sekta ya mawasiliano kwa kiwango kikubwa, kwa kuwa hivi majuzi ama miaka 10 iliyopita tumeona ya kwamba nchi za Afrika zimekuwa zikipeana hizi SIM card bure. Kwa sasa tunaona idadi kubwa ya wananchi wa Afrika, haswa nchi kama Nigeria ambazo zina makampuni kubwa kubwa, wakitumia mitandao ya simu, na hii imesababishwa kwa na lile jambo, hii imesababishwa kwa kuwa wanapata hizi SIM card bila kulipa chochote ama kulipa bei nafuu zaidi.
Na tukija hapa Afrika Mashariki, kumekuwa na mapendekezo ya kuongeza kodi kwa uagizaji wa laini za simu, sio tu kupiga marufuku uagizaji kutoka nje. Je, hii itakuwa na athari gani?
Idadi ya watu ambao wataweza kununua SIM card ama kununua simu itapungua. Kwa sasa kuna shida kwamba wale watu ambao wanajiweza ama wale wako mjini, unakuta hata wengine wana SIM card kama 10. Na nafikiri jambo ambalo serikali zinajaribu kufanya ni kujaribu kuhakikisha kwamba kila mtu anayechukua laini anachukua laini inayomfaa. Hakuna mtu mmoja ambaye anachukua laini nyingi, kwa sababu jambo kama hili linaathiri wale watu wako mashambani, kwa kuwa hawawezi kupata hela ambazo zitawawezesha kununua hizi SIM card.
Kumekuwa na mapendekezo ya kutengenezea hizi laini humu humu barani Afrika. Je, unadhani tuna uwezo wa kufanya hivyo na kuna haja?
Kuna uwezo na kuna haja. Na nafikiri jambo hili na haswa hatua ya waziri huyu wa Nigeria kusema ya kwamba SIM card zitengenezwe nchini Nigeria ni jambo zuri kwa bara la Afrika, kwa sababu litaboresha uchumi wa Nigeria na uchumi wa nchi zingine za Afrika, kama vile Gilgil Telecommunication Industries ilikuwa imeboresha uchumi wa Kenya. Shida ya kuleta hizi SIM card kutoka nje ni kuwa wahandisi wetu wanaumia, hawapati ile nitaita knowledge. Ni vyema hata Kenya na nchi zingine za Afrika tuanze kutengeneza hizi SIM card kwenye nchi zetu.
Na sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir anatarajiwa kutangaza kuongezwa kwa muda wa miezi 24 kwa kipindi cha mpito kulingana na vyombo vya habari nchini humo. Nyongeza hiyo itaanza kutekelezwa kuanzia Februari mwaka ujao, huku vifungu muhimu vya mkataba wa amani wa mwaka 2018 vikisalia kutotekelezwa miezi 7 kabla ya mwisho wa kipindi cha mpito cha awali. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amewasili nchini Uganda katika ziara ya Afrika ya siku 4 kabla ya kuelekea nchini Ghana na Cape Verde. Greenfield anatarajiwa kukutana na Rais Yoweri Museveni na wanaharakati, ajenda yake ikiwa ni mazungumzo kuhusu haki za kibinadamu, uhaba wa chakula duniani na mengineyo. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemtaka msemaji mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humo Mathias Gillmann kuondoka mara moja. Hii ni kufuatia shutuma za kuzidisha mvutano kati ya walinda amani wa UN na raia wa Kongo. Kufukuzwa kwa Gillmann kunafuatia maandamano mabaya dhidi ya Umoja wa Mataifa katika eneo la mashariki mwa nchi yaliyosababisha walinda amani 4 na raia 32 kuuawa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde sekta ya filamu asilia za Afrika. Je, umeona filamu gani kubwa yenye maudhui ya Kiafrika katika majukwaa makubwa ya filamu? Sasa hivi dunia nzima inahesabu siku kabla ya sinema ya Black Panther Wakanda Forever ambayo ina simulizi za Afrika. Japo wengi walio katika filamu hiyo ni Waafrika walio na uraia wa Umarekani, kuna Mkenya Lupita Nyong'o ambaye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 10. Kwa sasa watayarishaji wa filamu na waigizaji kutoka Afrika wametambulika katika matamasha ya filamu ya kimataifa na majukwaa ya mtandaoni kama vile Netflix. Mfano, filamu ya Good Madam ya Afrika Kusini iliyorekodiwa katika lugha ya kiasili. Pia kuna filamu ya Tug of War iliyorekodiwa kwa lugha ya Kiswahili. Hizi ni baadhi tu ya filamu zinazosimulia hadithi halisi za Kiafrika kwa njia ya kipekee. Nilizungumza na Angela Ruhinda, mtayarishaji wa filamu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza filamu za asili za Kiafrika zimekuwa zikipokelewa vipi katika soko la kimataifa?
Naona katika miaka michache iliyopita, kwa usaidizi wa kampuni kama Netflix, filamu za Kiafrika zimepata njia ya kufika hatua ya kimataifa. Kwa mfano, kuna filamu moja inaitwa Lionheart ya Kinigeria ya Genevieve Nnaji ambayo ilizinduliwa mwaka 2018. Ilizinduliwa katika tamasha la kimataifa kule Toronto. Na wakati huo ilikuwa inamaanisha kwamba kuna mabadiliko sasa kwenye tasnia ya filamu. Tangu wakati huo tuna filamu zingine nyingi zimetoka. Kwa mfano, kuna Rafiki kutoka Kenya, ambayo ilizinduliwa nafikiri kwenye tamasha la Cannes Film Festival kule Ufaransa. Kuna filamu yetu ya Binti ambayo ilizinduliwa Marekani mwaka jana. Na hivi karibuni kuna filamu inaitwa Vuta Nikuvute ya Amil Shivji ambayo ilizinduliwa kwenye tamasha kule Toronto pia. Kwa hiyo sasa hivi tuko mahali ambapo watu nje wa nchi wanavutiwa na hadithi zetu na pia wana hamu ya kuona filamu nyingi kutoka bara.
Na wewe kama mtayarishaji wa filamu, unadhani tunabadilishaje mtazamo kuhusu Afrika kupitia filamu?
Nafikiri ni muhimu kutambua kwamba masimulizi nyingi ya Kiafrika ziliundwa na watu wa nje. Kwa hiyo sasa tulipofika hatupendi kusikia au kuona hadithi za Kiafrika kwenye mtazamo wa wageni. Kwa hiyo watayarishaji wanafanya vyema kutengeneza filamu za kihalisi na tunasimulia hadithi zetu sisi wenyewe. Tuna watayarishaji, waigizaji, tuna waandishi sisi wenyewe ambao wanafanya kazi nzuri kwenye bara zima.
Sasa uchaguzi mkuu wa Kenya unakaribia, ingawa huenda ikaonekana kama mwaka huu kumekuwa na idadi kubwa ya wanawake wanaowania viti. Takwimu kutoka kwa tume ya uchaguzi zinaonyesha kwamba ongezeko hilo la kutoka asilimia 7 mwaka 2017 hadi asilimia 11 mwaka huu bado ni kidogo sana. Esther Akelo anasimulia.
Huu ni msimu mwingine wa uchaguzi Kenya, na wagombea wanawake wanazunguka mitaani, vijijini na majukwani kusaka kura. Kenya haijawahi kuwa na rais mwanamke, lakini kwa mara ya kwanza wagombea wenza watatu kati ya wanne waliopo ni wanawake.
Because we are capable.
Kwa sababu tunaweza. Tayari tumeidhinishwa na tume ya kusimamia uchaguzi nchini Kenya, IEBC, kwamba wanawake wanaweza. Ni wakati wetu sisi kutembelea wananchi na kuhakikisha kwamba wananchi wanakubali huu ndio wakati wa mama katika uongozi.
Lakini kufika hapo ni changamoto kubwa zaidi kwa wanawake kuliko wanaume. Utafiti wa karibuni kuhusu ushiriki wa wanawake kwenye siasa umeonyesha kuwa unyanyasaji wa kijinsia ni kikwazo kikubwa.
Nikiwa tu nikifanya door to door campaigns, kuna mwanamume aliyekuja akanishika kwa lazima akanibusu, na hakuna mtu yoyote aliyenikinga na hakuna mtu yoyote aliyemwambia amefanya vibaya. Ilibaki mimi peke yangu kushtuka, kujicompose, alafu kumwambia asirudie kitu kama hicho tena. Na nikaona mimi kujiongelelea peke yake haitoshi. Itafaa ukuwe na mtu anayekukinga na ambaye anakataza vitu kama hizo kutokelezea.
Mitandao ya kijamii pia imetumika sana kuumiza wanawake. Kulingana na utafiti, huenda ikachukua karibu miongo mitano kwa wanawake kupata usawa na uwakilishi katika mabunge kote duniani. Pengine uchaguzi huu utaweza wazi msimamo wa wapiga kura kuhusu kuwa na wanawake zaidi uongozini.
Sasa tuelekee katika sehemu yetu ya Iwapo Ilikupita, ambapo mwanamke mmoja kaskazini mwa London anasema anahisi kudhulumiwa baada ya watalii kufika nyumbani kwake wakati anwani yake ya kibinafsi ilipowekwa kwenye tovuti ya malazi ya booking.com. Wasafiri kutoka Hong Kong, Saudi Arabia na Los Angeles walifika nyumbani kwa Gillian ambaye jina lake kamili halijatolewa mwezi wote wa Julai. Ilibidi awanyime malazi na kuambia tovuti hiyo ilikuwa na utapeli. Aidha, bingwa wa mchezo wa gofu Tiger Woods alikataa mkataba wa zaidi ya dola milioni 700 ili kujiunga na mashindano mapya ya gofu yanayoungwa mkono na serikali ya ufalme wa Saudia. Woods ambaye alidumisha uaminifu wake kwa mashindano ya PGA Tour ya Marekani mwezi Julai alisema haoni jinsi hatua hiyo ingekuwa nzuri kwake. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC. Kwa heri.